Salaam. Ni Jumatano Aprili 7, 2021. Naitwa Zawadi Machibya, karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho ya neno yenye lengo la kukusaidia kuiweka imani yako katika matendo kila siku. Mafundisho haya hutayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Yamewabariki wengi, yamewafungua wengi na kufanya wengi wakue kiroho. Tayari yako katika lugha ya zaidi ya 3,000 duniani. Yameshasambazwa kwa mabilioni ya watu baada ya Biblia. Tafsiri za lugha nyingine bado zinaendelea. Yana uwezo wa kukujenga ufahamu wako zaidi katika siri za neno la Mungu. Pamoja na haya, endelea kujifunza neno pia mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi leo tena kudhihirisha hekima yake na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema neno lake linapofanya makao ndani yako. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Yohana sura 17 mstari wa 7, tafsiri ya ESV. Nalo linasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Tafsiri ya Wuest inatusaidia kuona kwamba maneno ya Yesu katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 7 ni maagizo zaidi kuliko ahadi. Anakuamuru wewe kuomba chochote unachotamani moyo wako. Inasema, ikiwa utaendeleza ushirika hai nami na maneno yangu yakikaa ndani yako, ninakuamuru uombe mara moja kitu kwa ajili yako, chochote moyo wako unachotamani nacho kitakuwa chako. Je, unaweza kuliamini neno lake? Ndiyo, unaweza. Imani inahusu kuweka katika vitendo uthabiti na uadilifu ulio kwenye neno la Mungu. Katika nyakati hizi zilizojaa changamoto, unaweza kulitegemea neno la Mungu. Alisema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Biblia tafsiri ya Kiyahudi, The Complete Jewish Bible, inaliweka neno hilo hivi: ikiwa utadumu katika ushirika nami na maneno yangu yakawa pamoja nawe, kisha omba chochote unachotaka, itatokea kwako. Kile unachotakiwa tu kwako ni kukaa ndani yake na maneno yake yafanye makao ndani yako. Je, maneno ya Kristo yamefanya makazi ndani yako au unayaweka pembeni? Unapokuwa umeweka maneno yake ndani yako na yakakaa, ni baraka moja kwa moja, ushindi tu, mafanikio yasiyo na kikomo. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 kinasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Neno linapokuwa ndani yako na kufanya makao, imani yako inajengwa imara, kisha unakuwa umewekwa mahali sahihi kudai na kutengeneza aina ya maisha unayoyataka wewe bila kujali mazingira. Maombi. Asante Baba wa thamani kwa neno lako kwangu leo. Maneno ya Kristo yanakaa ndani yangu kwa wingi na yanafanya makazi ya kudumu ndani yangu. Naliamini neno la Mungu kwa moyo wangu wote na nakataa kuvurugwa kwa namna yoyote na taarifa zozote au mazingira yoyote yaliyo kinyume na neno. Kwa hiyo ushindi, mafanikio, ustawi na afya ya kiungu vinadhihirika na kuonekana katika maisha yangu kwa sababu nimejitoa mwenyewe kikamilifu kulifuata neno katika jina la Yesu. Amen. Masomo ya ziada tunayapata kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 2 na kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 7 hadi wa 8. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele.
Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.